Mtawalia, aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameonekana na Rais William Ruto hadharani katika hafla moja ikulu ya Nairobi. Dalili ya jinsi ambavyo Odinga amepata nguvu bila kuwa na cheo katika serikali pana. Katika hafla ya kutambua chuo kikuu cha Riara, Odinga alikaa pamoja na Rais William Ruto kama nambari 2 wake, kwani naibu rais Kithure Kindiki hakuwepo kwenye hafla hiyo iliyofanyika katika ikulu, huku Odinga akihutubia kikao hicho. Odinga hapo jana alikuwa kwenye ikulu alipokutana na mfalme wa Uholanzi Willem Alexander na kuhutubia kikao hicho. Wadadisi wa kisiasa wanasema ushawishi na nguvu za Odinga serikalini tangu kutia saini mkataba wa maelewano ni ishara kuwa yeye ana nguvu kama rais mwenza.
Riara University has
He's virtually a co-president. And Raila is an interesting man because he's a man who likes losing so that he can win. He has this magic nobody else has of making it difficult for the winner to govern. And if the winner cannot govern, he's forced to look for Raila to cool down the temperature or to make advancement. Raila being very astute, he wants his friends and allies in government. And at the same time, he wants people to think of him as a fighter for their rights. So he's torn because he's been losing popularity. And you had there was a time when even people like Babu Owino did not want to hear about him. And even Sifuna, the way he speaks, you can say they're not together in this kind of thing. So
Of using the power.